Of Jesus Christ, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Natakasa ili aina damu ya Yesu, na achilia uwepo wako, na achilia neema yako katika mlima huu Baba uliotenga na ukachagua, ili niweze kukuja mahali hapa kwa ajili ya kuombea watu, kwa ajili ya kufungua watu wale ambao wamefungwa na adui shetani. Mahali hapa Jehova, najua kwamba ni mahali patakatifu, ni mahali patakatifu Dadi, ni mahali patakatifu Rabi. Na achilia moto Lidima, na achilia fire right now in the mighty name of Jesus. Baba, takasa ilia hii, takasa mlima huu, takasa mahali hapa Jehova, na unizingira na damu ya Yesu in the mighty name of Jesus. Hello guys, hello guys, ni Apostle Joshua, niko mlimani na nimekuwa na huduma siku ya leo, nikasema wacha nipande mlimani jioni kwa ajili ya kuja kuomba kwa ajili wale watu ambao wamenitembelea kanisani, maana ni watu ambao wamekuja na mambo mengi zaidi, na nikaona ni vyema nikuja hapa mlimani huu ili niweze kuwaombea neema na niwaombee kibali na niseme ya kwamba Mungu awafanikishe. Maana najua kwamba wengi wametoka sehemu mbalimbali, wametumia fare, wengine wametumia gari zao, wameweka mafuta, na michango ni kuja kuomba Mungu awasaidie ili wakienda hivi Mungu ajibu haya maombi na aweze kuwasikia. Na pia ninapoenda kwanza, nawakaribisha nyinyi nyote ambao mnaniangalia, na mimi changu nimetumwa na Bwana nihubirie watu habari njema na nifungue watu wale ambao wako katika mashita. Na kabla sijaendelea sana, nataka kushukuru Senior Dave na Eric kwa sababu ya kushare na kuonyesha watu ya kwamba nimeshafungua hii my YouTube. So mahali ulipo Senior Dave, Mungu akubariki, akupiganie. Niko mlimani, nitakuombea kabisa, na najua kwamba zile vita zote ziko mbele zako zitaenda kuisha, na Mungu atakutendea mambo makubwa na makuu. True K, nimesikia kwamba uko live, kuna mambo inaendelea, nimekuombea na pia nitakuombea. Najua kwamba Mungu atakutendea. Na mafans wote wa Senior Dave, wa True K, wote wa Eric, wote wa Love, wote nawaombea in the mighty name of Jesus. Na wale ambao watakuwa ni wangu ambao watakuja wa subscribe, wote nitawaombea in the mighty name of Jesus. Amen. Naona bibi yangu akicheka ako around, ameniambia kwamba atanileta na Mungu ni mwema. Kabla sijaingia zaidi, nataka nikaweze kwenda moja kwa moja katika maandiko, maana mimi ni mtu ambaye napenda sana kuhubiri habari njema ama maandiko ya Mungu. Maana najua kwamba maandiko yanasema kwamba mtajua ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Kitabu cha Zaburi 105 verse 5, maandiko yanasema kwamba neno lako 119 verse Zaburi 119 verse 105. Unaposoma pale maandiko yanasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo unapopenda sana kusoma maandiko ama unapopenda kusoma neno, hiyo neno itakuwa ni taa ya miguu yako, na neno la Bwana litakuongoza, na litakapokuongoza litakuweza kutendea. Najua kwamba kuna watu wanapiga simu na niko mlimani na niko live, ninaweza kuchukua tu simu zao niweze kuwasaidia, na munisamehe kwa sababu niko live na siwezi kata kuhubiri, na kuombea kwa live kwa mlima. Amekata na ni vizuri kama amekata, amesikia niko live. Baba, ninasema ni asante Jehova kwa ajili ya neno la uzima. Neno lako ni mkate ulio hai. Watu wanapokula hilo neno, unawaondolea mashida, unaondolea ufunguvu, unaondolea njaa, unaondolea mahangaiko. Naenda kuingia katika neno lako ambao Bwana mabwana ni neno la uzima. Mungu, najaa mlimani Bwana mabwana, nikijua kwamba kuna wengi ambao Bwana mabwana wanitegemea, wananitazamia Jehova, niweze kuwakaribisha na mbingu. Najua pale katika siku za mwisho pale msalabani, pasia la hekalu lilikatika katikati na ukapatia kila mtu nafasi ya kuja mbele zako. Najua Baba, wengi wanajiombea lidima na unawatendea Jehova, lakini Mungu wa mbinguni umetusimamisha ili nikaombee wengi. Maana najua kwamba kuna wale hawajui maombi, kuna wale ambao wameshikana na kazi, kuna wale ambao Bwana mabwana wamefungwa, kuna wale ambao wamehangaika na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Watakaposikia neno hili la uzima, Mungu wa mbinguni ukaweze kuwafungua, ukaweze kuwalemu, ukaweze kuwapigania, ukaweze kuwatendea, ukaweze kuwaokoa na nguvu za shaitani, maroho machafu, nguvu za giza, in the mighty name of Jesus. Hello, Mr. Job Likimim.
Hello.
Yes.
Habari ya kushinda?
Salama kabisa.
Nilikuwa kwa True K, nilikuwa kwa live ya True K, naona Linda ameatakiwa na mapepo, anasema apewe Jaden.
Apewe Jaden.
Na wako wawili tu na Linda, hakuna mtu wa kuwasaidia.
Oh, niko mlimani, hata umefanya vizuri, naendelea kuombea watu. Wacha tumuombee na saa hii niko live unasikika.
Okay, sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana vile visivyoonekana. Nachukua upanga, naachilia thunderstorm, naachilia misery, my Redeemer, my Father. Hiyo roho ambayo imeenda kunyanyasa dada mwingine, natuma moto pale. Mama Linda nasema ya kwamba atakufa na huyo mtoto hakuna mahali ataenda, maana huyo mtoto amezingirwa na damu ya Yesu. Naachilia moto Redeemer, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukazingire huyo mtoto na mfunika na ukuta wa moto. Naachilia moto right now. Hao maadui madevil worshiper na mailuminati wametumwa kwa ajili ya kuchukua mtoto na wapika right now. Naachilia moto right now, wasalambatike Baba, wahangaike Redeemer, wahangaike right now in the mighty name of Jesus. Baba, wafungue na watendee, na katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba tukiamini, amen. Waambieni nawaombea, waambieni nawaombea, niko mlimani. Nimeona ni vyema niweze kuja kuombea watu, maana hilo ndio jambo ambalo nimeitiwa, changu nimeitiwa niombee ulimwengu, niombee Kenya, maana Kenya imejawa na uovu, Kenya imetawaliwa na uovu. Wala mambo yanayofanyika ni mambo hata hatuwezi kuongea, lakini siku ya leo najua kwamba waombili wale ambao wanamwabudu Mungu katika haki na katika roho, tutakaposhikana na tuombe, maovu itaisha katika dunia. Najua kwamba waombili, haya mambo inatendeka kwa sababu yetu, maana tumelala, tuliacha kazi ya Bwana, tumependa, tumeingia duniani, tumeingiwa na tamaa ya vitu ya duniani, na ndio naye shetani ametubatiza vitu na ametuteka nyara. Sasa tumeuza haki yetu ambayo ni ya kuombea, ambayo ni ya amani, kuombea nchi, tumenunuliwa, na ndio maana hatuwezi kusema ukweli, hatuwezi kukemea uovu, hatuwezi tukaomba uovu uende, maana vitu vya dunia tumenunuliwa navyo. Lakini najua siku ya leo my Redeemer, my Father amenisimamisha na atasimamisha wengine na hao wengine wote. Jehova, najua kwamba tutashikana pamoja na tutaombea nchi ya Kenya, na tutaombea nchi ya Kenya, na nchi ya Kenya itaenda kuwa na amani. Tutaombea nchi ya Kenya, tutaombea nchi ya Kenya na itakuwa na amani. Tutaombea nchi ya mataifa na mataifa watakuwa na amani, in the mighty name of Jesus. Maana najua kwamba tumesimamishwa kama remnant, kama mabakishio, ili tuweze kuombea nchi ya Kenya. Oh Jesus, my Redeemer, my Father, ninajua kuna matendo unaenda kutenda, ninajua utafungua watu, maana wameingia kwa mashida, wameingia kwa mahangaiko. Oh Redeemer, my Redeemer, my Father, nasema ya kwamba siku ya leo wale ambao wataenda kutazama ama wenye watasikia sauti hii mahali popote walipo, wanaenda kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Naanza na kitabu cha Isaya, niende katika mahali ambapo nimetumwa na Bwana niweze kuombilia. Kitabu cha Isaya 55 maandiko yanasema hivi: Njooni kwangu, njooni kwangu. Sikia vile inavyosema, vile Yesu anaambia watu wake. Yesu anaambia watu wake hivi, Isaya 55 anawaambia hivi, anawaambia haya, kila unaye kiu njooni majini. Yaani yeye aliye na kiu, kiu ni mtu ambaye ako na mashida na mahangaiko, anamwambia njoo majini, maana Yesu ndiye maji ya uzima ya milele. Anawaita watu wale ambao wanateseka ndani ya roho zao, anawaambia wakuje majini, na anawaambia hivi, na yeye asiye na fedha njooni nunueni mule. Yaani yule asiye na fedha njooni mnunue mule, maana si lazima ati upeane pesa ili uombewe, sio lazima upeane pesa ili uhudumiwe. Yesu anasema njooni nyinyi msio na kitu, njooni, maana waombili sahi wanataka wale walio na mkono mnono, lakini wewe usiye na kitu, sasa njoo. Mungu ameshafungua YouTube kwa ajili ya mtu wa chini, yule ambaye hana chochote. Nitakuombea mahali hapa, na ninajua neema ya Mungu inaenda kukubeba, hata kutoa mavumbini na hata kuteketisha pamoja na wafalme. Nataka nikasome neno la Bwana ambalo lilikujia usiku wa leo nilipokuwa nikilala, na siku ya leo wale watu ambao nilikuwa nahudumia, nikaona kweli hiyo neno ambayo Bwana aliniletea ndio hiyo neno ambayo lilizungumziwa. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ni kitabu kiko mbele, kitabu cha Yeremia kiko hapo mbele, ni kilio Yeremia akilia kwa ajili ya Israeli, nami siku ya leo ninalia kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, maana nchi yetu ya Kenya iko mikononi mwa Illuminati, nchi yetu ya Kenya iko mikononi mwa waganga, nchi yetu ya Kenya iko mikononi mwa wachavu na wachawi, na nimekuja kulia, iko mikononi mwa madevil worshiper. Nimekuja kulia kwa ajili ya nchi yetu, na inajua my Father aliyeniita, aliyenitangua ataenda kusikia hii kilio na atasikia hii sauti, na ninajua Baba Mungu wa milele na Mungu wa neema, wewe ni Mungu anayenisikia, utaenda kusikia, na kuna watu utafungua, kuna watu utaokoa, nchi ya Kenya itakombolewa, maovu itaisha marindima, maovu itaisha my Father, na Mungu utaonekana in the mighty name of Jesus. Kitabu ni cha Maombolezo. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo inasema namna hiyo, inanena, inasema namna hiyo. Nataka ukanisikize mpendwa, tutembee pamoja tukaandamane katika safari hii. Maombolezo ni 5. Kitabu cha Maombolezo 5. Hello.
Credit imeisha. Hebu ingia live ya True K, naona hata Bella yako kwa nini kwa maji.
Nishaomba na niko kwa mlimani naendelea kuhubiri Injili.
Okay.
Nikitoka mahali niko nitaomba.
Asante.
Asante. Tunaenda kusoma kitabu cha Maombolezo 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hii andiko imetimia, na hii ndio mambo watu wamepitia katika nchi yetu, maana nchi yetu uovu umetawala, na maandiko inasema hivi: Bwana, kumbuka yaliyotupata. Sasa mimi nimekuja mlimani nililie Bwana, nimwambie ewe Bwana, kumbuka yale yaliyotupata. Na maandiko inasema hivi, utazame na kuiona aibu yetu. Sasa Kenya ni aibu, yale mambo inatendeka ni aibu, ni mambo ambayo hatuwezi tukaweza kuyaeleza. Ukiangalia kwa watoto wetu wanakamatwa angali wakiliko shuleni. Unapeleka mtoto shuleni, lakini anakamatwa, anakuwa mtu wa kukunywa pombe, anakuwa mtu wa kunywa sigara. Wanawake wanachukua watoto, wasichana wanachukua mimba wakiwa wangali watoto. Ama bibi yangu kuyo chukua simu sasa isinisumbue sana. Unaongea na wao, mwambie niko live. Utazame na kuiona aibu yetu. Ukiangalia wasichana wetu, watoto wetu wa shule wameingiliwa na usherati, na unakuta si wao, ni ile laana, ni ile uovu umeingia katika nchi yetu, na hakuna njia ingine ya kuondoa uovu isipokuwa kutubu na kunyenyekea na kuombea nchi yetu. Maandiko inasema hivi, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Urithi wetu umegeuka, umekuwa mali ya wageni. Ukiangalia wageni wameingia katika nchi yetu, wameuziwa airport, sijui wameuziwa sijui nini. Unakuta kwamba urithi wetu umeanza kungwawa kwa sababu ya uovu umeingia katika nchi yetu. Na maandiko inasema hivi, tumekuwa yatima waliopiwa na baba. Sisi tumekuwa wayatima, yaani watu ambao hawana haki katika nchi yao. Hata ukiangalia vile maisha imepanda, hakuna mtu anaweza akaongea sauti isikike. Kwa sababu ya namna gani? Kwa sababu tumekaa kama mayatima waliokubiwa na baba. Yatima hana baraka, yatima hana sauti, hata akiongea hawezi kasikika. Na maandiko inasema hivi, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, tumekunywa maji yetu kwa fedha. Hii si mpango wa Mungu watu wapitie mambo haya, maana ukiangalia kama ni maji tunanunua. Haleluya! Zamani za kale tulikuwa tunachota maji kwa visima, lakini sasa tunakunywa maji yetu kwa fedha. Na maandiko inasema hivi, watu wafuatao, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twasiusiwa. Zile kuni ambazo tunafika nazo twausiwa. Ni mali ambapo maisha yametufikisha kwa sababu ya uovu ambao tumetenda sisi wenyewe. Na inasema hivi, tumekunywa maji yetu, kuni zetu twausiwa, watufuatao kwa juu ya shingo yetu. Tumechoka tusipate la yote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuru nao ili tushibe chakula. Yaani tunawapatia watu waovu maisha yetu, tunaungana na watu waovu ili tuweze kukula chakula.
Tuweze kushiba. Ni mahali ambapo laana imefika, maana tumekataa Mungu, tumeongozwa na uovu umeingia ndani yetu. Ndio maneno inaweza kutufanyia mahali pale. Mungu akaniambia enda ukaombe kwa ajili ya uovu ulio Kenya, ili Mungu atuondolee laana na achilie baraka. Maandiko inasema hivi, mkingeuka na mulirudie, nitaondoa laana nyumba yenu na niachilie baraka. Na anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Baba walitenda dhambi, lakini saa hii hawako, walikufa, nasi tumechukua dhambi za mababa. Na anasema hivi, sasa unakuta ya kwamba wengine wanakuliwa na laana ya mababu zetu, na laana ya mababa zetu, ndio umeingia katika hiyo shida ambayo huko. Ukiingia katika ndoa, hauwezi ukavumilia katika ndoa, maana baba yako alikuwa mtu atie mtu wa kutunza ndoa. Yaani yale baba yako alipitia, hata utapitia yale yale. Babu yako alikuwa ni mtu wa baba 10, mabibi 10, na umeenda umeolewa na mtu kama huyo, utakuta ya kwamba sasa wewe kazi yako ni kuoa na kuacha kwenda kuchukua mwingine, ama wewe unaolewa unaacha, unatubwa, unaolewa na mwingine, maana baba yako alikuwa ni mtu wa kuoa. Lazima tuende mbele za Bwana, tumrudie Mungu wetu, tuweze kutubu kwa ajili ya nchi yetu, ili Mungu atuondolee laana na tupatie baraka. Maandiko yanasema hivi, watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Oh Jesus. Watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Anasema twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu. Twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu. Hata watu wengine unaona wanafanya maovu, si kwa sababu wanataka kutenda dhambi, lakini kwa sababu ya uovu ambao uko duniani. Unakuta wanawake wazuri wenye wamesoma wanaenda vilabu kupeana mili yao ili waweze kupewa pesa wakule chakula. Oh Jesus. Na tunaanza kuwahukumu, tunawaita makahaba, na hatujawaumbilia neno, wali ila mapito wanapitia ili watoto wao waweze kukula. Wazee wamekuwa malevi, walevi kupindukia kwa sababu ya stress. Anaenda nyumbani, ana pesa ya chakula, anapata mke wake pale nyumbani, anampikia kelele, anaona heri ya kuwa mlevi ili asisikie makelele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni yale maovu ambayo imeingia duniani. Maandiko yanasema hivi, ngozi yetu twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tunu kwa sababu ya hali ya njaa iliyotutekesayo. Sasa kila mtu ako na njaa Kenya. Kupata chakula ni shida, watoto wanahangaika, lakini tunaenda kuomba na najua kwamba Mungu atabadilisha hali. Mungu ataleta mvua, tutalima mashamba, yataleta chakula, Mungu ataachilia baraka. Kitabu cha Joeli 2:25 anasema niiteni na nitawarejeshea miaka iliyokuliwa na mandomando. Kwa hiyo siku ya leo sitaki kuendelea sana. Ukienda pale Maombolezo 5 kuanzia 1 kuelekea chini, utasikia mambo yale ambayo imeandikwa mahali pale. Changu ni kuomba ili niweze kuomba Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie. Na nitapika magoti, pika magoti pamoja nawe. Najua kuna watu wanapitia mahangaiko, kuna watu hawana kazi, kuna watu wako na madeni imejaa. Ni kwa sababu ya maovu ambayo umeingia Kenya, ni kwa sababu maridima mabadhiri walitenda dhambi. Sasa maridima, my father, naja mbele zako siku ya leo, umeniambia nikukulilie, ukanituma mlimani, ukaniambia nilie kwa ajili ya nchi ya Kenya. My father, nimekuja kulia kwa ajili ya nchi yetu Maridima, inalia Bwana mfalme, kwa ajili ya watoto wetu Baba, wale wako nje sangabo ambao wanatafuta chakula. Oh Jehova Bwana mfalme, wanaendelea kuteseka, wanaendelea kuhangaikia pale, wametayarisha maisha yao, wako nje za ugenini, nchi ambazo zinatawaliwa na waovu. Oh Redeemer my father, wanahangaika ili wapate chakula mahali popote walipo Baba. Mimi nawaombea Maridima, mimi nawaombea my father, mimi nawaombea mwana wa Mungu uliye hai, hata wale walio Kenya ambao wana kazi Jehova, wale ambao wanahangaika, wale ambao wana ndoa, wale ambao ni magonjwa imewakamata Baba, ninawaombea msaada, ninawaombea uponyaji. Mwana wa Mungu uliye hai, inakuomba watembelee, inakuomba waponye Baba, nanyosha mkono wako wa kuume, anza kuwaponya Baba. Ponya nchi yetu Maridima my father, ponya nchi yetu mwana wa Mungu uliye hai. Naitisha moto right now, naitisha power ianze kulamba.
Kila uovu, yani kulamba kila uovu Jehova ambao umetawala nchi yetu, mandevil worship wa Illuminati, naenda kuyateketeza na moto, naachilia power, naachilia moto right now, wherever they are, inatuma moto Jehova, inasema nchi yetu maridima itaenda kuokolewa, watoto wetu Jehova, wale wako katika nchi za ugenini ambao wanateswa na mgeni, inawaombea neema, inawaombea kibali, inaomba ukafunguliwe Baba, inaomba ukawaonekanie, naomba ukaponya nchi yetu, ukaponya makanisa, ukaponya wahubiri, ukaponya wahubiri Baba, na ukawasimamisha Jehova, ukavuvua wahubiri wale ambao waliuawa, wale waliuawa kiroho, na waitishia uhai ili wakasimame Jehova, wakatetee nchi ya Kenya, wakaombea nchi ya Kenya, na vuvua wote mabaa, wainjilisti na manabii, inawavuvua Jehova wale wameshikwa mateka dada na yule mwovu adui, inawakomboa mikononi mwa wachawi na waganga Jehova, hata vipawa zao ile ambazo zimekamatwa Baba, inakuja kuzivuvua siku ya leo, navuvua madhabahu, navuvua kanisa katika jina la Yesu. Inavuvua mwana wa Mungu aliye hai, inavuvua mwana wa Mungu aliye hai, inavuvua right now, inasema Baba vuvue in the mighty name of Jesus. Moja wa mafalme, kuna wale ambao wako na lona, ambao wamechotewa vitu zao. Mungu wa mbinguni nawaitishia neema, nawaitishia rehema Redeemer, nawaitishia neema mwana wa Mungu aliye hai. Baba ukawatetee wale wamefungwa na majini, wale wamefungwa na majini, wale wamefungwa na wachawi, ninaomba kaze kufunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza wafunguliwe katika jina la Yesu, natangaza ukafunguliwe in the mighty name of Jesus. Naomba Baba wafungue na watendee, na katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba tukiamini, amen.